Karibu Kigoma, karibu Wilayani Kasulu. Hapa ni katika kijiji cha Bugaga, moja ya furaha ya watoto walio wengi katika michezo hasa kipindi hiki cha likizo ni kuchezea hivi vitoroli, kwa jina maarufu kwa Kigoma vinaitwa Vingorogojo. Inawezekana nikawa nimekukumbusha mbali sana, na inawezekana pia hata wewe unaitazama video hii ulishawahi kutumia hivi vitu. Sasa pamoja na kuongezeka kwa Vingorogojo hivi hasa katika vijiji vya Kigoma kwa kuchezea watoto, kuna watu walikuwa na mitazamo tofauti kuwa watoto wakichezea hivi hawafanyi vizuri darasani. Ayo TV imezungumza na baadhi ya wazazi wa kijiji cha Bugaga, wanaeleza faida ya michezo hii na utengenezaji wa Vingorogojo kwa watoto.
Jina langu ni Moses Christopher Mapengo, mkazi wa Bugaga. Hili suala la michezo kwa watoto nalizungumzia kwamba kama watoto wanacheza ndipo wanapanuka kiakili, wanakuwa na uelewa na miili yao inakuwa ni michangamfu. Kwa sababu nikizingatia wanangu wanapenda michezo, kama michezo hii ya ngorogojo za miti wanatembeza, wanaendesha, lakini darasani wanakuwa namba moja shuleni. Hizi toroli za ngorogojo, mtoto akishafikisha miaka 13, 12 mpaka 15, zinawasaidia kwenda porini kukatia kuni, kuchanja kuni, wakileta wanauza, wanapata hela ya kutumia ndogo ndogo.
Kwa jina naitwa Adam Marco Huya, ni mkazi wa kijiji cha Nyumbigwa. Juu ya hili swala la ngorogojo ninaweza nikachangia, kwa sababu hivi vitu sisi wenyewe tumevichezea, tumevifanya sana vitu kama hivi, havikuwahi kutuaffect akili, havikuwahi kuharibu ubongo wetu na kushindwa kuchelewa darasani na kuchelewa darasani kwamba tumechelewa darasani kwa sababu ya ngorogojo. Tulikuwa tu tunawahi na tuna performance vizuri shuleni, tunafanya vizuri. Kwa hiyo sasa ninaweza kuendelea kuhimiza kwamba wazazi mnaofikiri kwamba hii michezo itawafanya watoto wasiweze kufanikiwa darasani, kwa kweli hiyo tabia muache. Hiyo tabia muache. Wapeni tu watoto fursa ya kufanya michezo, kwa sababu ile michezo hupanua fikra yao. Michezo kama hiyo inatengeneza ubongo wao, kuweka ile hali ya kutoa kabisa ile hali ya kudolola, na kuweka hali ya kuchangamka mara kwa mara. Mtoto anakuwa yuko sharp, mwalimu akimuelekeza hiki anakuwa faster, anatengeneza vizuri. Kwa nipende kusihi wazazi, mimi mwenyewe ni mzazi, nina mtoto mmoja. Kwa niendelee kuwasihi wa baba wa mama ambao mna watoto, wahimizeni kwa ajili ya michezo.
Kwa majina naitwa Paulo Marco Huya, ni mkazi wa Nyumbigwa. Kwa kweli kwanza nishukuru kufika hapa na kukutana na vyombo vya habari. Kiukweli sisi kama jamii tulikuwa tukijiuliza sana swala la michezo kwa watoto. Sio kwamba michezo eti ngorogojo hizi zinasababisha watoto wasisome, hapana. Mimi ninaamini kabisa, kwanza kwa mimi vyombo kama hivi hapa ninaviheshimu kwa sababu hivi vilinisaidia kutafuta daftari, vilinisaidia kutafuta kalamu, vilinisaidia pia kutafuta hata sabuni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ngorogojo sio kwamba ni mchezo ambao unaweza kumharibu mtoto kiakili. Isipokuwa ngorogojo mimi ninaamini kabisa ni ndani ya moja ya hatua ya mtoto ambaye anaweza kujifunza ndani ya maisha. Lakini kwa swala la kutosoma shuleni, mimi nafikiri chanzo sana huwa ni walimu. Kwa sababu hata walimu wenyewe kuna wengine unakuta labda shuleni wanafika saa, wakifika wao wakisha saini wamemaliza, wanaondoka kwenye shughuli zao, baadaye wanarudi tena shuleni kuonekana kwamba wamefika. Lakini kiukweli kwa watoto wameshindwa kusoma kwa ajili labda pengine walimu wenyewe ndio wameshindwa kufanya kazi hiyo. Lakini kwa swala la ngorogojo, ngorogojo ni usafiri mmoja mzuri ambao sisi tuliutumia na ni kazi ambayo sisi binafsi tuliweza kuitumia.
Naitwa Bariki. Na katika hilo swala la ngorogojo kwa watoto ni jambo zuri, kwa sababu sisi wenyewe tumepitia, na hizo ngorogojo huwa zinasaidia sana kwa asilimia kubwa wazazi. Kwa mfano kama kwenda kukata kuni mapolini huko, umeona. Ila kama alivyosema ndugu yangu kama zina wakati wake.
Wakati huu wamefunga shule ndio wanaweza kutumia, lakini wakati wa masomo watoto wote huwa wanapaswa waende shuleni.
Kwa majina naitwa Sikitu Sebastiani Malingumu. Kwa kuhusu hizi gorogojo, sisi wazazi, yani wakifunga shule na sisi tunafurahia, kwa sababu wanatusaidia kukata kuni, wanaleta nyumbani.
Unaweza kudropisha komenti yako hapo chini kwa kunieleza kwamba sehemu ambayo unatoka hivi vitu huwa mnaviita kwa jina gani. Kwa Kigoma umeeleza kwamba vinaitwa Vingorogojo. Kwenu huko ama mkoa ambao unatoka nyie mnavifahamu kwa jina gani maarufu ambayo mlikuwa mnatumia enzi hizo. Lakini pia unaweza kueleza kwamba ulitumia miaka hiyo kipindi ulipokuwa mtoto, pengine wewe ilikuwa inakuathiri kimasomo darasani ama ulikuwa uko vizuri, unaendelea vizuri kama hapa wazazi ambavyo wameeleza kwamba kwao watoto wanafanya vizuri, lakini pia inawasaidia kubeba mizigo shambani pamoja na kubeba kuni. Kutoka Kigoma, jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV.